Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu sana. Mimi naitwa DCB. Hizi ni update za michezo, ikiwa ni siku ya Jumatatu nikizungumzia Juni 1 mwaka 2020, siku ambayo Watanzania wengi hupenda michezo walikuwa wanaisubiria kwa hamu kabisa. Ligi Kuu Tanzania, Vodacom Premier League imerejea, na kitu ambacho Watanzania walikuwa wanasubiria ni kuona ratiba ya michezo iliyobakia itakuwaje. Leo siku ya Jumatatu Juni 1 mwaka 2020, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu nikizungumzia TPLB Almasi Kasongo ameweza kutangaza ratiba ya ligi, mechi ambazo zimebaki kuweza kumalizia msimu huu wa mwaka 2019 mwaka 2020. Kabla hatujakwenda kuangalia ratiba hiyo, ni kwamba moja kwa moja tuangalie msimamo wa ligi kuu ya Tanzania mpaka hivi sasa, ikiwa Simba ipo nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 71, Azam FC wakiwa wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi 54, Yanga Sport Club wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na pointi 51, Namungo FC wakiwa nafasi ya nne wakiwa na pointi 50, huku Coastal Union akishika nafasi ya tano akiwa na pointi 46, Polisi Tanzania akiwa nafasi ya sita akiwa na pointi 45, JKT Tanzania akiwa nafasi ya saba akiwa na pointi 42, huku Tanzania Prison wakiwa na pointi 41 wakishika nafasi ya nane, lakini Kagera Sugar nafasi ya tisa wakiwa na pointi 41 wakifungana na timu ya Tanzania Prison, lakini nafasi ya 10 yupo Biashara United akiwa na pointi 40, huku nafasi ya 11 ni Ruvu Shooting wakiwa na pointi 39, nafasi ya 12 ni Mwadui FC wakiwa na pointi 34, Lipuli FC wakiwa nafasi ya 13 wakiwa na pointi 33, nafasi ya 14 ni Mtibwa Sugar wakiwa na pointi 33 pia. Nafasi ya 15 ni KMC wakiwa na pointi 33, Ndanda FC wakiwa na pointi 31 wakishika nafasi ya 16, huku Mbeya City nafasi ya 17 wakiwa na pointi 30, Alliance Football Club wakiwa na pointi 29 nafasi ya 18, lakini Mbao FC nafasi ya 19 wakiwa na pointi 23, huku mkiani kabisa nafasi ya 20 akiwa na pointi 15 ni Singida United. So huo ndo msimamo wa ligi kuu Vodacom Premier League, na siku ya leo ratiba imeweza kutoka kuweza kumalizia mechi zilizobaki. Ratiba yenyewe kama jinsi ambavyo unaiona, kwanza wameweza kutoa ratiba ya vipolo ikiwa tarehe 13 ya mwezi wa sita mwaka 2020 kutakuwa na michezo miwili. Nikizungumzia mchezo wa kwanza utakuwa ni mchezo wa Mwadui FC wakimkaribisha timu ya Yanga, ambapo mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Kambarage na muda itakuwa ni saa 10 kamili jioni, na huu utakuwa ni mzunguko wa 17. Lakini mchezo wa pili hiyo siku ya tarehe 13 ya mwezi wa sita mwaka huu 2020, Coastal Union pia watamkaribisha Namungo FC uwanja wa Mkwakwani, na muda pia itakuwa ni saa 10 kamili jioni, na utakuwa ni mzunguko wa 29. Lakini pia siku ya tarehe 14 michezo miwili pia itapigwa, ambapo Simba watakuwa uwanjani pamoja na Azam FC pia watakuwa uwanjani. Simba atakuwa nyumbani uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo atamkaribisha Ruvu Shooting. Lakini ukiangalia katika ratiba ni kwamba mchezo huu wa Simba na Ruvu Shooting haujawekewa muda, hivyo TFF wamesema kwamba watatangaza huu mchezo utapigwa muda gani, lakini siku itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa sita mwaka 2020. Kwa hiyo Yanga wanaingia uwanjani tarehe 13 wakicheza na Mwadui FC, huku Simba wakiingia uwanjani tarehe 14 wakicheza na Ruvu Shooting. Lakini siku hiyo ya tarehe 14 pia Azam watakuwa uwanjani wakimkaribisha Mbao FC uwanja wa nyumbani Azam Complex, na muda utakuwa ni saa 1 kamili usiku, na utakuwa pia ni mzunguko wa 29. Lakini toka hapo tarehe 14 mpaka tarehe 17 mchezo mmoja pia utapigwa, nikizungumzia mchezo wa JKT Tanzania ambapo watacheza na Yanga uwanja wa Jamhuri, na muda utakuwa ni saa 10 kamili jioni, na utakuwa ni mzunguko wa 29. So hii ndio ratiba ambayo imeweza kutangazwa siku ya leo. Ratiba nyingine itafuata ikiwa hii ni ratiba ya Vipolo ambayo imeweza kutoka siku ya leo. Kama jinsi nilivyokuambia, tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 17 michezo itapigwa. Yanga ataingia tarehe 13 akicheza na Mwadui, lakini pia ataingia siku ya tarehe 17 akicheza na JKT Tanzania. Lakini kwa upande wa Simba, kama jinsi nilivyokuambia, siku ya tarehe 14 ya mwezi wa sita ataingia uwanjani akicheza na Ruvu Shooting uwanja wa Taifa, lakini muda utatangazwa. Kwa hiyo hii ndio ratiba, unaweza kutuachia maoni yako kwa hii ratiba imekaaje kwa upande wako, kuanza kwanza na kumaliza vipolo ambavyo vilikuwa vimesalia, lakini pia ni mechi ambazo zinapigwa kumalizia msimu huu wa Vodacom Premier League mwaka 2019 mwaka 2020. So drop your comment hapo chini. Kikubwa ni kusikwa taarifa zaidi, subscribe hapo chini.